Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Albert Chalamila amesitisha kuhamishwa kwa machinjio ya Mbalizi baada ya kupokea malalamiko kutoka kwa wafanyabiashara wa nyama, mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi, halmashauri ya wilaya ya Mbeya.
Nimefika hapa kwa sababu ya malalamiko ambayo yapo, ni malalamiko ambayo yana hoja kutokana na machinjio haya sasa kujaa. Uhitaji wa wachinja ng'ombe ni mkubwa, na tukisema tuyafute haya bila suluhisho tutaathiri maisha ya vijana wetu wengi sana. Na kwa mantiki hiyo hatuwezi kuanza kuyafuta kama tujapata suluhisho.
Awali, wafanyabiashara walikuwa na malalamiko haya mbele ya mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila.
Okay, sisi tukiwa kama vijana wa machinjio, naitwa Josephat Winston, tokea Mbalizi, mkazi wa Mbalizi hapa hapa. Tukiwa kama vijana wa machinjioni tunanyanyasika kwa sababu kuna watu wanakuja hapa wanaongea kwamba machinjio, vijana mnaochukua makole hapa mruhusiwi kuuza hapa. Wakati haya makole tunatoa mle ndani, ng'ombe ikishachinjwa sisi ndo mshahara wetu tunatakiwa tuuze. Sasa leo wanakuja wanatufukuza tusiuzie hapa. Tutaenda kuuzia wapi? Na sisi tunategemea na shule zinafunguliwa, watoto wetu wanatakiwa waende shuleni. Wao wanataka waende, watoto wao waende shuleni, sisi watoto wetu wasiende shuleni.
Naitwa Alan Julius, mfanyakazi wa machinjio ya Mbalizi. Toka zamani sisi tumezaliwa tunafanya kazi hapa machinjioni. Leo hii tumeletewa barua na mtu, barua isiyofahamika, haina muhuri wala nini, kusema sisi tusifanye kazi hapa, tusiuzie yale mazao ya ng'ombe, tusiuzie hapa. Wakati machinjio toka zamani mazao, kila machinjio ya Tanzania hapa nje ina soko la mazao yale ya ng'ombe ambayo ndio inakuwa ndio ile mishahara ya wachunaji. Lakini leo hatujaelewa barua haina muhuri, ila wanasema imetoka kwa mkurugenzi, sijui kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya amegoma kwamba hii barua haijatoka kwangu. Na maana ni viongozi tu ambao hapa hapa tuliowaweka sisi wenyewe, tuliowachagua sisi wenyewe, wameamua kutugeuka kwa saizi ili waanze kufanya wenyewe biashara hiyo. Sisi hatujakataa machinjio tumeijenga wenyewe, choo tumejenga wenyewe, mashimo tumejenga wenyewe, mitaro yote tumejenga sisi wenyewe kwa gharama zetu sisi mfukoni. Lakini leo hii hao viongozi tena wanatuambia sisi tukauzie kwingine, tusiuzie hapa.
Aidha, amesema ujenzi wa machinjio mapya unahitaji zaidi ya shilingi milioni 900, hivyo ameagiza pesa zilizopo ziendeleze ujenzi wa machinjio mapya.
Si chini ya milioni 900 ili kukamilisha. Lakini mpaka sasa kuna karibu milioni 168 hivi ambazo hizo zikipatikana angalau tunaweza tukaanza hatua ya awali ya kuanza kuchinja ng'ombe. Kwa hiyo nimeomba labda niwaahidi tu jambo moja, kwamba sidhani kama mwezi wa pili utaisha, au sidhani kama huu mwezi wa kwanza wote utaisha. Nataka hiyo milioni 168 ielekezwe kule haraka sana, ili hapa tuweze kunusuru makazi ya watu, vipindupindu, lakini zaidi tutanue ajira kwa vijana ambao mngependa kuwa kwenye sekta hii ya uchinjaji wa ng'ombe.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Mbeya Vijijini Humphrey Nsomba hakuchelea kuipongeza serikali kwa utendaji wake.
Unafurahisha sana kwa ujio wako kwamba kero hii inaenda kutatuliwa. Nimpongeze pia wetu wa wilaya pamoja na mkurugenzi kwa kazi nzuri wanaoifanya sasa. Hii hali ilikuwepo tangia huko nyuma, lakini utatuzi ulikuwa huko hafifu. Lakini kwa nguvu ya sasa hivi tangia umeingia wewe pamoja na wataalamu wote, mnakwenda vizuri sana. Kwa hiyo nipongeze serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuletea mkuu wa mkoa shupavu, mkuu wa wilaya aliyosimama, mkurugenzi anayefanya kazi kwa vitendo kwa pamoja na wataalamu wake. Kwa hiyo kwa hili niseme asante, niwakaribishe kwa shangwe katika wilaya yangu. Karibuni sana.
Kusitishwa kuhamishwa kwa machinjio hayo kumekuwa faraja kwa wafanyabiashara hao, hali iliyowalazimu kumsindikiza mkuu wa mkoa kwa nderemo na bashasha, ili hali naye akiwapungia mkono. Mtazamaji, endelea kusubscribe, kulike pamoja na kushare page ya Mbeya Yetu Online TV ili uendelee kuhabarika, kuelimika na kuburudika zaidi. Ni mimi Hadija Bwera, Mbeya Yetu Online TV.